MNENAJI: Kuna mtu alikuwa mahali ni fundi cherehani mzuri, anashona nguo, yani mpaka unasema huyu ni fundi. Wateja hata wakienda 10 haachi kulalamika, yani unajua biashara ni mbaya, jamani, hali ni ngumu kweli kweli. Itakuwa ngumu kweli kweli, hautaweza kuona faida, hautaweza kuona matokeo ya kile unachokifanya kwa sababu umeshatamka mwenyewe hali ni ngumu. Inakuwa ngumu kwa sababu mdomo unaumba. Tutumie kwa hekima ndimi zetu. Haijalishi huoni kitu chochote, umefungua asubuhi mpaka jioni haujauza, rudi kwenye neno, mwambie Mungu, wewe umesema imani ni kuwa na uhakika, si ndio? Tengeneza imani kwamba leo sijauza, haijalishi, Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemwamini atanipa tena. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe ukianza kujitamkia vibaya, utaanza kutafuta na wachawi. Fulani ndio mchawi wangu. Kadiri unavyotamka yule mtu ndio mchawi wako, ule uchawi wake utatenda kazi kwako, kwa sababu si umeutukuza, umemuona Mungu wako ni mdogo kuliko ule uchawi wake. Lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko uchawi wowote, kwa sababu Biblia inasema hakuna uchawi juu ya wana wa Mungu. Sasa unaogopa uchawi wa nini? Mchawi anatakiwa kukimbie, sio wewe ukimbie. Amen. Niliye naye ni mkuu kuliko aliye upande wao. Amen. Kwa hiyo hata kama waje wawange usiku na mchana, kwa sababu niliye naye ni mkuu, watashindwa tu. Sasa yani usiku nimeota wamewangia biashara yangu, yani hata sijui kama nitauza. Jamani, hakuna, nafuta kwa damu ya Yesu, Baba nauza. Mimi sijawahi kukutana na mfanyabiashara akajisifu akasema jamani, kwa kweli nauza. Yaani kila ukikutana naye yeye ni kulalamika tu, yaani hali ni mbaya jamani, lakini anaenda kwenye ile biashara. Jamani, hali ni mbaya, haachi. Kama haikupi faida, kwa nini unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Hata kama una mtoto wako kila siku unamtamkia ili halina akili, ili yani hamna kitu kabisa, anazidi kushuka. Hata kama yuko shuleni mtoto, walimu wakamnenea maneno magumu kwamba huyu mtoto hawezi, anasababisha tunafeli, anasababisha tunashuka kwenye darasa. Yaani yule mtoto unamjengea mazingira ya kushindwa tu. Lakini mtoto amefanya kwa viwango vyake, afu ukamtia moyo, ukamwambia ese, umeweza, yaani umefanya vizuri, ongeza bidii. Na kwambia yule mtoto akitoka pale, lile neno tu linamuinua, anachangamka. Haleluya. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine hata watoto wetu tumewanenea maneno magumu ya kuwakatisha tamaa, na yeye amekata tamaa, ameshindwa kabisa. Na hili nimejifunza kwa watu wengi, hata mtoto anapokosea. Sasa tuko kwenye dunia mbaya, tuko kwenye wakati mbaya. Amen, watu wa Mungu. Yaani mambo yako wazi kuliko utandawazi, si ndio? Utandawazi umefunua mambo kuliko sisi. Wakati tunakuwa, hata ukikutana na mama ameleta mtoto nyumbani, unaanza kuambiwa aisee, kula ugali ushibe na wewe ukalete mtoto. Kwa hiyo tumekuwa tukijua ni kila ugali mwingi, tumbo likiwa kubwa naleta mtoto. Lakini leo humdanganyi mtoto, utandawazi anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wanajua kwa kiwango hicho, na hali ya kimaisha pia ni tofauti na tulikotoka. Sasa unakuta mtoto amekosea, amepata mimba nyumbani, mzazi unanyanyuka, yani ni mkali, pilipili ikasome. Tie moyo, ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Atajua kweli hapa nimekosa. Lakini ukimsema kwa maneno makali kupita kiasi, atayabeba yale maneno makali, yatakaa wapi? Moyoni. Kaa naye, mwambie mwanangu, hili ni kosa. Unaelewa kwamba umekosea? Ndio. Tengeneza na Mungu, atakupenda. Lakini ndio inakuwa wimbo wa taifa, mpaka mtoto anafika mahali anataka kujiua, anakunywa sumu. Kwa nini? Utandawazi.
Pungiane kama kuna amani. Mwambie jirani yako acha maneno mabaya. Mwambie yanaleta hasara. Wakati Mungu wetu ni Mungu wa faida. Yaani kila neno la Mungu ndani yake ukikaa nalo vizuri linakupa faida. Lakini maneno ya midomo, wakati mwingine anaweza akasimama hata mtumishi hapa, mchungaji anahubiri, sikilizia huko nje, yule hamna kitu, hata gauni lake yani hamna kitu, yule angekuwa fulani bwana, yani yule akisimama. Kama wewe unaona hilo jambo jepesi, njoo simame na wewe kama utaweza. Tupungiane namna hii. Kadiri unapomsema vibaya mchungaji wako, hata kama ana mafuta na neno zuri kwa ajili yako, hautalipokea, halitafanya kazi kwako. Hebu tujifunze kunena maneno mazuri. Ukiona nimekosea, na mimi binadamu, si ndio? Njoo Mama Massawe, umekosea, ungefanya 1 2 3, nadhani hapa pangekaa vizuri. Yaani hata huyo mtu atakupenda. Lakini unamsengenya mtu, unamchambua, neno lako ni sumu, linaleta hasara. Amen. Katika kila kazi mna nini? Mna faida. Na wakati mwingine faida unaweza usiione kupitia maneno. Na wakati mwingine faida unaweza usiione kama hautoi fungu la 10. Na wakati mwingine faida unaweza usiione kulingana na mpokeaji wa sadaka yako. Umemchambua mchungaji mpaka. Kwa hiyo hata unapoleta sadaka unaleta tu kwa sababu ni saa ya kupeleka sadaka. Hata akiiombea hautapokea majibu. Kwa sababu gani? Umemnena maneno mabaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni mawakili wa Bwana. Wakili ni mtu aliyewekwa mahali. Umewekwa. Mwambie jirani yako hapo ulipo umewekwa. Mwambie kwenye hiyo shughuli ulionayo umewekwa. Haleluya. Hii yani hiyo shughuli umewekwa na Bwana, na mwisho wa siku Bwana atataka hesabu kamili. Haleluya. Yaani kila mtu mahali alipo atadaiwa. Utaulizwa, wewe nilikuweka kwenye ile ofisi, ulifanya nini? Nilikuweka mahali fulani, ulifanya nini? Tutadaiwa. Sisi ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mawakili, tunapaswa kutoa hesabu kamili kwa Bwana wetu. Ila pia wakili anatakiwa kuwa mwaminifu. Aliye mwaminifu kwa vidogo anaweza akaongezwa akawa mwaminifu kwa makubwa. Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwa kidogo kidogo. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo usidharau kile kidogo ulicho nacho, ndio mbegu yako. Sema hii ndio mbegu yangu. Hiyo ndio mbegu yangu. Haleluya. Hiyo ndio mbegu yangu.